Taarifa kwa umma, klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi ZORAN Maki. Vilevile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sbai Karim na kocha wa makipa MOHAMED Rachid. Lakini uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja, Baba Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sport Club, tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2022. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo imetolewa kupitia kwenye peji mbalimbali ikiwemo Instagram za Simba Sport Club Tanzania, wakiwa wametoa taarifa kuhusiana na kocha ZORAN Maki ambaye aliweza pia kusajiliwa msimu huu huu wa 2022-23. Bwana, hii ni Talent TV, hakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi unaweza kufanya hivyo ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nami niseme sina la ziada, nikukumbushe pia unaweza kuacha comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Lengo ni kuhakikisha tu taarifa zetu zinakupata hapo ulipo ama zinakufikia hapo ulipo. Kwa michezo na burudani kana Talent TV. Langu jina wananiita Ali Swale, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Kwa habari na updating za michezo basi kaa nasi masaa 24 siku 7 za wiki. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Swale. Bye bye.